Mwanamuziki wa zamani wa hip hop aliyegeukia siasa Balendra Shah ameapishwa kuwa waziri mkuu mpya wa Nepal kufuatia ushindi mkubwa wa chama chake katika uchaguzi wa bunge. Shah mwenye umri wa miaka 35 na aliyewahi kuwa meya wa Kathmandu anaingia madarakani akiwa mmoja wa viongozi vijana zaidi kushika wadhifa huo na wa kwanza kutoka katika jamii ya Madhesi. Aidha, chama chake cha Rastriya Swatantra kilipata ushindi wa viti 182 kati ya 275 na baada ya kuapishwa ametangaza baraza dogo la mawaziri lenye wajumbe 14 ili kupunguza matumizi ya serikali. Hata hivyo, pamoja na ushindi huo bado anakabiliwa na changamoto ya kurejesha utulivu wa kisiasa na kushughulikia athari za maandamano ya mwaka 2025 yaliyosababisha vifo vya watu 76 nchini humo. Nikupitishe kidogo kwenye historia ya Balendra Shah uweze kumfahamu pia. Balendra Shah au Balen ni moja ya viongozi vijana waliotikisa siasa za Nepal kwa kasi kubwa na kwa mtindo usio wa kawaida. Kabla ya kuwa mwanasiasa maarufu, alikuwa anajulikana kama rapa, muhandisi na baadaye meya wa Kathmandu, kabla ya kufikia nafasi ya juu zaidi ya uongozi na kuwa waziri mkuu mpya wa Nepal mwaka 2026. Kupanda kwake kisiasa kumetafsiriwa kama ishara ya kizazi kipya kinachotaka mabadiliko, uwajibikaji na siasa safi. Balendra Shah alizaliwa tarehe 27 Aprili 1990 katika eneo la Naradevi, Kathmandu, Nepal. Mbali na muziki, Balen Shah ana taaluma ya uhandisi. Alisomea civil engineering na baadaye akaendelea na masomo ya juu ya structural engineering nchini India. Hii ndiyo sababu mara nyingi hujieleza kama kiongozi mwenye mtazamo wa kitaalam wa kutatua matatizo ya miji na miundombinu, jambo lililomsaidia kupata mvuto mkubwa kwa vijana na wapiga kura waliotaka kiongozi wa vitendo. Safari ya Balen Shah kwenye muziki ilianza tangu akiwa mdogo, akiwa na kipaji cha kuandika mashairi na mistari ya kisanii. Taarifa za wasifu wake zinaonyesha kuwa alivutiwa na muziki tangu utotoni na baadaye akaanza kujulikana zaidi ndani ya ulimwengu wa Nepal hip hop, Nep Hop. Anaelezwa kuingia rasmi kwenye muziki wa rap mwanzoni mwa miaka 2010 na mwaka 2012 aliachia wimbo wake wa kwanza ulioitwa Sadak Balak, uliompa utambulisho wa awali katika muziki wa mitaani wa Nepal. Wimbo huo uliibua taswira yake kama msanii anayezungumzia maisha ya vijana, changamoto za miji na hali halisi ya jamii. Kilichomtofautisha Balen Shah si tu uwezo wa kurap, bali ujumbe wa nyimbo zake. Nyimbo zake zilijikita kwenye mada kama rushwa, umaskini, kukosekana kwa maendeleo, matatizo ya miji na mfumo wa siasa uliowakatisha tamaa vijana. Kuingia kwa Balen Shah kwenye siasa hakukuwa kwa bahati mbaya. Kwa muda mrefu tayari alikuwa akijijenga kama sauti ya vijana kupitia muziki, mitandao ya kijamii na maoni yake kuhusu rushwa, upangaji mbovu wa miji na ukosefu wa uwajibikaji serikalini. Umaarufu wake kama msanii na muhandisi ulimpa hadhira kubwa na uaminifu miongoni mwa vijana wa Kathmandu. Hatua yake kubwa ya kwanza kisiasa ilikuja mwaka 2022 alipogombea nafasi ya meya wa Kathmandu kama mgombea huru. Hii ilikuwa hatua ya kushangaza kwa wengi kwa sababu alikabiliana na wagombea kutoka vyama vikubwa vya kisiasa. Hata hivyo, aliibuka mshindi na kuwa mgombea wa kwanza huru kushinda umeya wa Kathmandu, jambo lililotafsiriwa kama mapinduzi ya kisiasa katika mji mkuu wa Nepal. Baada ya kujijengea jina kubwa kama meya, Balen Shah alizidi kuonekana kama sura ya mabadiliko ya kisiasa nchini Nepal. Ripoti za kimataifa zinaonyesha kuwa alihusishwa sana na hisia za kizazi kipya kilichochoshwa na rushwa, ukosefu wa ajira na serikali zisizo na uthabiti. Mwaka huu 2026 chama chake kilipata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu na tarehe 27 Machi 2026 akaapishwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Nepal. Reuters na AP zimemuelezea kama mmoja wa viongozi vijana zaidi kuwahi kushika nafasi hiyo katika historia ya hivi karibuni Nepal. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami B45.